Nikuulize swali, unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kilutheri?
Nilikuwa nasikia watu wananirushia madongo, wewe askofu umeshindwa kazi ya uaskofu, njoo kwenye siasa. Siasa nitaifanya hapa hapa kwa sababu Kristo alikuwa mwanasiasa halisi. Mbona kanisa likiombea mvua hatusemi linaingilia hali ya hewa? Si ukame ukija mnasema viongozi tunaomba muombee mvua, eh? Hapo hatuingilii hali ya hewa. Likijenga shule mbona hamsemi linaingilia wizara ya elimu? Likijenga hospitali mbona msemi kwamba kanisa linaingilia magonjwa, linayaonea magonjwa kwa kuyajengea hospitali? Likisaidia maskini mbona hamsemi linaingilia wizara ya uchumi na mipango? Lakini likikosoa utawala limeingilia siasa. Likihamasisha watu wapige kura ni sawa kabisa, lakini likioji kwa nini kura zilizopigwa zimeibiwa, hapo mnasema mmeingilia nini? Sasa si ndio sisi tulihamasisha wapige? Mlituambia tuwahamasishe wapige, wakapiga, mkaziiba. Kwa nini tusioji? Ni kibali kwa kanisa kuziambia mamlaka za dunia kwamba mateso na kifo havifai tena, watafute njia nyingine. Kanisa likifanya hivyo haliingilii siasa. Kanisa hili hili na viongozi wa dini hawa hawa, tukisimama barabarani tukapongeza na kushangilia serikali yetu kwamba inaupiga mwingi, tunakuwa hatuingilii siasa kwa sababu tumefanya nini? Tumepongeza. Lakini tukisimama tukasema mnaupiga mchache, hapo tumeingilia nini? Tumeingilia siasa.